Moja kugongana kawaida.
Ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Sio kasema vikombe vinagongana.
Yeye Kaboba anajua anachokimaanisha kwa umeme aliposema hivyo.
Yaani kawaida ni kusuguana
Umeona?
Eh.
binadamu kawaida.
Na mimi ndio ambia si akasema vikombe vinagongana.
Vinagongana vikombe, yanagongana majembe.
Havijawahi.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndani kugongana mkiwa watu kawaida hivi kwenye kompondi, mkiwa kwenye shughuli mbalimbali zikiwepo za kazi, binadamu kugongana kawaida. Lakini mimi naona hapa tatizo liko kwa bosi.
Kwa nini bosi?
Yeye ndo anasababisha, kwa sababu wewe una watu ambao wanafanya kazi hapo na sio wengi. Wewe ndio mmiliki. Ikifika muda wa kutoa si mshahara, posho, toa mwenyewe, mpe kila mtu posho yake ili aamini kwamba nilichopewa ndicho. Ikipitia kwa mtu mwingine, hata kama ni msimamizi, yupo mtu atakuwa imani yake itakuwa ndogo tu, ataona nimefanya kazi kubwa.
Atahisi kama hajapewa, kama kapewa kikubwa.
Atahisi kama huyu aliyepewa,
Kapendelewa au kakipunja.
nafikiri ushanielewa, kachikichia hela yangu. Sikasema kabisa hapa mimi naona kazi nilofanya kubwa, lakini hela nilopewa nani.
Ndogo.
Kwa hiyo maana yake anaamini kwamba hela inakopitia itafanywa makato pale. Ndio maana nasema bosi hapa ndio mgombanishi. Kaajiri watu wangapi kusema kwamba atashindwa kila mtu kumfanya nini, kumpa hela yake? Kuna watu wangapi hapo? La kwanza. Lakini la pili, kama wako wengi si uweke mhasibu. Kila mtu hela yake akachukua kwa mhasibu. Lakini hela kupitia kwa msimamizi, kawaida binadamu kumwamini mwenzake kwenye swala la hela mtihani mkubwa. Baba yako mzazi katoka alikotoka akakugia mwanangu tu hela hii hapa, utakunywa soda, akitoka unaihakiki.
Unahesabu.
Unahesabu kama utafikiri uko unamdai. Hiyo ndio hela ujue. Yaani katoka tu kwa babako katika wiki sio moja, mwanangu 30,000 utakunywa soda. Na akitoka unaihesabu 30,000 kweli?